Shogangu. Bora nimekukamata, bora nimekuja hapa kwako shogangu. Leo ninaaibika. Undugu wangu leo unajua kuaibika? Leo naaibika hivi mchana kwa upe bila hata kusema chochote. Leo si kuna shughuli.
Tulia nani tena?
Kuna yule shoga yetu mtaa pili. Kanialika. Leo kuna shughuli yake nyumbani kwake. Sasa nikawaza nifanyeje? Sina hata shilingi 10 ya kwenda kufanya hata makeup. Ona uso ulivyokaa una mahalala. Nenda kuaibika.
Tatizo shoga yangu wewe hutaki kuniamini, kipaji ninacho na natamba nacho. Sema nikubaluze dada. Nikubaluze.
Kweli shoga yangu niambie maana nitaaibika, sina hata shilingi 10 shoga yangu.
Wait.
Eh? Ah, mtu na uso uko hivi, nywele ziko hivi. Ah. Ushogara.
Unajua shoga yangu. Toka nisomee mambo.
Eh? Kumbe nenda chuo.
Nilikuwa sijapata mtu wa kumfanyia.
Shoga yangu, nilembe shoga yangu niende. Nimependeza?
Unajua ni mzuri.
Eh?
Wewe ni shoga yangu.
Eh, leo ndo kuambia angalia sholi pame, ngoja nijiangalie kwanza shoga yangu sali. Niangalie kwenye kioo chake. Yaani leo nitaambia mambo ni mambo si ni haya. Shoga yangu, kama ulikuwa uweze ungeniambia nini hiki lakini shoga yangu.
Hiki kioo kinadanganya.
Eh? Kweli?
Hichi kioo kiso
Kimebonyea.
kinadanganya.
Kwani nikajiangalie nyumbani?
Umependeza. You look so mwah.
Shoga yangu asante, ngoja nikajiangalie basi nyumbani.
Umependeza.
Ngoja niwe kwenye shughuli shoga yangu, sawa?
Shoga yangu usipitie nyumbani, wewe ni moja kwa moja kwenye shughuli. Wewe ushabaluza, ushamaliza, wewe kila kitu chako sasa.
Haya.
Nenda kwa wafundishe kidogo.
Baadaye shoga nitakupa majibu shoga yangu.